Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tumeyasikia hayo maelekezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi.
Ni sauti yake mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akitoa maelekezo kuhusiana na oda ambayo alipewa na waziri wa afya Dorothy Gwajima kuhusiana na kumkamata askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kwa kile kinachodaiwa kwamba anapotosha umma kwa habari ya chanjo ya corona. IGP Simon Sirro ameweza kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na suala hilo, na zaidi ameweka bayana kwamba wao wanafata oda maalum ambayo iko katika mfumo wa maandishi, lakini pia baada ya hapo watafanya uchunguzi kuhakiki kama pengine mtu ambaye anatakiwa kukamatwa amejihusisha na kosa la jinai, na amesema endapo ikabainika kwamba pengine mtu huyo hana kosa la jinai, basi watatoa ushauri mwingine wa namna wanavyoweza kulimaliza suala hilo. Mimi ni Castus Busolo. Kwa taarifa zingine tafadhali ungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa ninakuacha na sauti ya IGP Simon Sirro mwenyewe akizungumza, kisha baada ya hapo nitahitaji mawazo yako au maoni yako kuhusiana na hali hii ya sintofahamu. Siku njema.
Kwa hiyo tumeyasikia hayo maelekezo. Jambo la msingi, unajua maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, maanake unajua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Kwa hiyo kimsingi tunasubiri maelekezo kwa njia ya barua. Tumesikia kwenye vyombo, barua itakuja, itakaa, na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua, lakini tukiona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri wachukua hatua hizo, lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze kutekeleza hilo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.